Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kuna story ambayo tumesikia kwamba uliwahi kuwa bouncer wa Selemani Msindi, Afande Sele, ni kweli?
Selemani Msindi sio akajipa nafasi kwamba mimi ni bouncer wake. Sijawahi kuwa bouncer wake. Mimi Selemani Msindi ni rafiki yangu, yani mwanangu wa damu, mtu poli. Na katika watu poli na sisi ndio tulikuwa watu poli wenyewe. Tukiwa naye tugeze ziwani. Sawa, katika watu naye ni mtu lakini ana mapungufu yake. Ya, ni mtu ambaye sio wajali watu wake. Kwa hiyo siwezi kumpa appreciate yani. Ni ndugu yangu, niko naye Morogoro na nishakuwa naye katika nafasi zote. Sawa, lakini sio ni mtu wa kumpa appreciate sana.
Kwa nini?
Ni mfalme lakini ufalme wake unamtosha yeye mwenyewe. Hawezi kumtoshesha kwa wananchi wake. Ya.
Mandonga, tumekuona Salamanda ukiwa umepiga jezi ya Yanga. Salamanda Tawa hivi karibuni. Mandonga ni mwananchi, lakini nini kilimpeleka Salamanda?
Mandonga ni mwananchi na kilichompeleka Salamanda ili Mandonga kukamilisha ahadi yake ya kuwa mwananchi. Nilienda kukutana na rais wa Dar es Salaam Young African. Sawa bwana. Na hivi sasa naongea hapa na wewe, nikitoka hapa naelekea Salamanda. Naenda kukutana na mheshimiwa rais. Sawa bwana, engineer, kwa sababu ya kusainishwa Mandonga awe Dar es Salaam Young African kama ni mtu wao muhimu na bondia wa Dar es Salaam Young African.
Na siku ya wananchi unakuwepo.
Nipo mzee. We nikose tena? Nikikosa nitafeli. Mandonga mtu kazi katika ulimwengu lazima niwepo kwa uwezo wa Mungu. Yaani hapa tunaomba pumzi ya Mungu tu na uzima wake atufikishe siku ya wananchi. Siku ya wananchi lazima niwepo Mandonga mtu kazi.
Shukrani sana.
Amina, na mimi nashukuru kwa hilo.